Mzito. Jambo.
Ah, niko fiti.
Uko fiti?
Yeah.
Marada, rada za area.
Arada iko noma. Ile iko safi kabisa.
Area niko noma sana. Unasikia kama watu wa hii area inaniongelea nini juu yangu cause natamani niwe MP ya hii area.
Watu wa hii area wanasema, si wewe ndio unataka MP?
Nataka MP wa hii area, nataka niwaongoze, niwatengenezee vitu sababu naona kama maendeleo zenye tuko nazo sio hazikamiliki tena.
Wana eh. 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 Ah, watu wanakusema vizuri, umesemewa. Wanasema wewe ndio utachukua hii kiti.
Yeah.
Wanasema wewe ndio ikifika tu saa 12 asubuhi kura itakuwa imetangazwa na wewe ndio utatangazwa kama mshindi.
Unalala nayo. Unaweka pilo, alafu unaweka kura yako.
Eh. Eh.
Jogoo inaanza kuwika tu asubuhi hivi, umeamka.
Unaingia unaingia kwa parliament.
Kitu ya kwanza hata uendi shamba hiyo siku.
Mm.
Unakuja tu kwa jina yangu Kazee, Milton Kazee, hivyo hivyo.
Si wewe ndio Milton Kazee?
Yote.
Ah, watu wa hii area watakupigia kura.
Niko na cabinet zangu.
Hata acha nikwambie, watu wanasema eti hii kiti cha MP umeshinda. Sasa wanataka hii, utafute kiti cha governor. Wanataka uachane na hii, uachane, uache hii, uachie watoto wadogo au watoto wadogo wenye wanashindana na wewe ndio wang'ang'ania hii kiti.
Sasa niko na haraka sana, nataka niende kwa meeting nyingine.
Mm.
Sasa nataka tukiongea, unaweza kunifanyia hiyo campaign, ukinifanyia hiyo campaign naweza kukufanyia aje?
Unajua vile watu wanasema utoke kwa,
Nataka nikuweke kama utanikampenia kwa hii area.
acha nikwambie, watu wanasema saa hii we unafaa tu uende utafute kiti cha ugavana uachane na mambo ya MP.
Mm. Mm.
Mambo ya MP umeshinda tayari. Sasa wanataka wakupatie kiti cha ugavana.
Watu wameniambia.
Sasa unajua mimi ukinipea hii kazi nitakuchapia vizuri sana.
Mm.
Tena naingia tu pale kwa vijana pale town. Nawaambia tu vijana vijana TV, vijana ria.
Vijana TB tialala,
Ikifika tu ile siku kura kwako.
kura kwangu, kura kwangu, shika tano.
Kura kwako kwa mpigo sana. Yote yote yote.
Na ukinifanyia hivyo rada zangu nitakufanyia aje?
Sasa unajua sasa hii ni kazi.
Mm.
Nataka tu jipange vizuri.
Mm.
Hii kazi nikikufanyia, najua mimi niko na girlfriend.
Mm. Kuna girlfriend.
Na huyu girlfriend yangu anataka nimbaie simu.
Mm.
Na sina pesa na ya kununua simu.
Ai, hiyo ni kidogo.
Sasa mheshimiwa, hii kazi nataka nikufanyie na nikikufanyia hii kazi
Mm.
nataka ubuyie girlfriend yangu simu.
Nimbaie simu, hiyo naye ni kidogo. Simu ni pesa ngapi?
Simu ni 6000 peke yake.
6,000.
6,000.
Hiyo naye si pesa.
6000.
Hiyo si pesa. 6000. Ai, na siku hizi, zamani sisi hatukuwa tunakuwa na simu, tulikuwa tunaandikanga barua.
Nini tena mheshimiwa?
Umewahi andika mabarua?
Mimi saa hii ni digital, sisi tunatumia simu, tuna text WhatsApp, tuna text Twitter.
We kijana, umejua kuandika kweli? Achana na mambo za digital, andika mabarua utumie huyo msichana, karembo atakuja. Nikuandikie barua.
Chukua karatasi, kalamu ndio hiyo na karatasi.
Tunaanza. Dear Rosa, unanisikia?
Nakupata, nakupata,
Rosa, nakupenda kama samaki. Unakulanga nini? Umependanga chakula gani?
Sio hivyo. Kwani nyinyi mlikuwa mnafanya hii kitu aje?
Tulikuwa tunaandika mabarua, kitu yenye napenda, yenye inapendeka mbele ya msichana.
We, unajua kwa hiyo barua sijasikia penye umesema nakupenda kama sweet. You are the only fish in my fish pond.
Ama kama mala.
You are the only mosquito in my mosquito net. You are the only rib in my rib in my you are the Umesemewa. Acha kudanganya watu. Mimi nataka nikufanyie hii kazi vile unataka na najua nikufanyie hii kazi lazima utakuwa mshindi.
Nitashinda. Najua nitashinda.
Sasa mimi najua umepata kaa nilikuwa karibu kutoka, hata nilikuwa nataka kuenda kuongea na mavijana. Kuna kazi nawafanyia huko, kuna wanasiasa wengi nawapigia kampeni. Sasa wewe enda fikiria vizuri, ukishapata pesa unaweza nilipa vizuri, kazi itakuwa sawa.
Oh. Sawa. Shika tano, naenda kukula muguka.
Si na ukumbuke gari, siwezi tembea nikikufanyia kampeni kwa mguu. Utanipatia gari ya kutembea kwa dok kwa dok.
Utatembea na ile V8 yangu.
Sawa, asante mheshimiwa.
Asante.